Shimo lililoporomoka katika banda la video eneo la Bamburi na kusababisha kifo cha mtu mmoja bado halijafukiwa miezi 3 baadaye, hali inayozua hofu miongoni mwa wakazi. Wakiongozwa na Bi Zeinab Bakari, wakaazi wanasema shimo hilo ni tishio kwa usalama na afya hasa kwa watoto. Wamelalamikia serikali ya kaunti kwa kukosa kulishughulikia, wakilitaja kama shimo la mauti.
Kulingana na vile tunavyopata shida hapa toka ili shimo lianguke mpaka muda wa sasa, kusema la kweli hatuna raha wala hatufurahiki vile liko, manake tuliambiwa litafinikwa na mpaka muda huu liko hivyo. Magonjwa, watoto, mvua ndio hiyo, hatuna raha, mbu, yani kama vile mnavyoona bado tu liko vile vile, laweza kuleta maafa mengine. Sasa hatujui sasa tutasaidikana nani. So tungependa yani sana serikali itusaidie kwa sasa, itupate kutusaidia kuhusu kufunika hili shimo lisije likaleta maafa mengine zaidi.
Kaunti wamekuja wakiongea, wametoa ahadi hizo department husika, wakaja wakatusainisha barua hapa, Community Endorsement for immediate refilling of septic collapse site in Maeneo Village, Kadzandani Ward, Bamburi. So hii barua, hiyo ndo kichwa cha hii barua. Hii barua walikuja wakatusainisha, wakaandikisha watu namba na namba za simu, wakiwa wanasema kwamba watakuja waje watuzibie hili shimo. Sasa kaunti zao zilikuwa ni ahadi tu, hatuombi lengine lije litokee jambo la balaa, lakini tunavyoomba sisi tunaomba kaunti tafadhali, na hii hata si tafadhali, kaunti ni wajibu wenu kuja kutuzibia hili shimo.
Kwa sababu hata nyinyi mkiangalia unaona shimo lazidi kupanuka kutoka waliposema kuwa atakuja kuziba mpaka dakika sasa hii ni kimya tu.
Nikiripotia An-Nisaa TV, jina langu ni Athman Luchi.